Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wingi wa baraka zake na fadhili zake. Kwa mara nyingine tena tukiwa na mfululizo wa masomo makini kama unavyoona bango hapa likijieleza Patakatifu na mpango wa ukombozi. Ninakualika katika majifunzo haya tukiwa na somo lenye kichwa kinachosema ukweli wa sasa. Patakatifu na mpango wa ukombozi. Somo lililo mbele yetu ni ukweli wa sasa. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Kabla hatujaendelea, basi tualike uwepo wa Mungu tunapopata ombi la ufunguzi katika majifunzo yetu, na tuombe. Baba yetu mwema, mwingi wa rehema, mwenye upendo mwingi, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa fursa hii ya kujifunza mambo muhimu ya usuyo wokovu wetu. Chini ya uangalizi wa malaika zako watakatifu, chini ya ukufunzi wa Roho Mtakatifu, tupo tayari kujifunza. Tunaomba uongozi wako tangu mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu, amina. Ukweli wa sasa. Katika mfululizo wa masomo yetu awamu hii, Patakatifu na mpango wa ukombozi, tunalo somo mbele yetu lenye kichwa kinachosema ukweli wa sasa. Yumkini umewahi kusikia msemo huu, ukweli wa sasa, ukweli wa leo, the present truth. Lakini swali tunaloweza kujiuliza ni ukweli wa sasa ni nini? Ukweli wa leo ni nini? Au pia waweza kusema ukweli wa sasa kwa wakati huu ni nini? Ninakualika tupate wasaa wa kuchunguza neno la Mungu, lakini pia tukisoma pamoja vitabu vya roho ya unabii. Na awamu hii tutakuwa tukisoma vitabu sana, na niko na vitabu hapa vya kutosha ili tupitie hatua kwa hatua, tujifunze pamoja mambo haya. Ninakualika tusome kitabu kinachoitwa Ujumbe wa Awali. Hiki kimechapwa na Ufunuo kama kinavyoonekana, hiyo nembo ya Ufunuo Publishing House. Na hapa vitabu vyote nilivyo navyo vyote vinatoka Ufunuo Publishing House. Ninaamini nikisema Ufunuo Publishing House unaelewa. Sasa hiki kimetafsiriwa kutoka kwenye kile kitabu cha Kiingereza cha Early Writings na kimeipewa jina la Ujumbe wa Awali. Kopi za zamani au matoleo ya zamani ilikuwa inaitwa Maandishi ya Awali, vyovyote vile, lakini ni imetafsiriwa kutoka kwa Early Writings. Sasa katika kitabu hiki ujumbe wa awali, hili ni toleo la 2023. Toleo la 2023 UPH. Nitakualika tusome ukurasa wa 96. Kwa wale watakaofuatilia kwa Early Writings kile cha Kiingereza ni ukurasa wa 63 paragrafu ya kwanza na ukurasa huo wa 63 paragrafu ya pili, yani ukurasa wa 63 paragrafu ya kwanza na ya pili. Lakini hapa kwenye toleo hili la UPH 2023 ujumbe ni ukurasa wa 96. Tunatamani tuangalie roho ya unabii inasemaje ama inatusaidiaje kujibu swali la ukweli wa sasa ni nini? Ukweli wa sasa ni nini? Ukurasa huu wa 96, roho ya unabii inasema hivi, nami ninasoma. Kuna kweli nyingi za thamani sana zilizo katika neno la Mungu, lakini ni ukweli wa sasa ambao kundi lina uhitaji sasa. Nabii anasema katika neno la Mungu ziko kweli nyingi tena za thamani. Kama unavyojua, hakuna ukweli ambao hauna thamani kwenye maandiko matakatifu. Ziko kweli nyingi za thamani kabisa, lakini ni ukweli wa sasa ambao kundi lina uhitaji sasa. Hapa tunapaswa kupay attention kabisa, kuwa makini kabisa, ili tujue ukweli wa sasa ni nini. Maana ukweli wa sasa ndio ambao unahitajika katika kundi, yani katika kanisa, ndio washiriki wanahitaji ukweli huo wa sasa. Lakini pia hata wale walimwengu pia wanahitaji huo ukweli wa sasa. Nabii anaendelea kusema neno, lakini ni ukweli wa sasa ambao kundi lina uhitaji sasa. Nimeona hatari ya wajumbe kukimbia kutoka katika hoja muhimu za ukweli wa sasa, kuelezea sana mada ambazo hazijakusudiwa kuunganisha kundi na kutakasa roho. Nabii anasema aliona wajumbe, yani katika maono alioneshwa, alifunuliwa wajumbe, au ni wahubiri, au ni wafundishaji, au ni wainjilisti, au ni wachungaji, au ni viongozi wa kanisa. Aliona wajumbe hawa wakikimbia kutoka katika hoja muhimu za ukweli wa sasa, yani wanaziacha zile hoja muhimu zinazounda ukweli wa sasa na wanaelezea sana mada ambazo hazijakusudiwa. Moja, kuunganisha kundi; mbili, kutakasa roho. Nabii alisema aliona. Shetani hapa atatumia kwa manufaa kila njia inayowezekana kuidhuru kazi ya Mungu. Kwa hiyo shetani yupo kazini. Nabii aliona wajumbe wakihama kutoka kwenye hoja muhimu za ukweli wa sasa na wanaeleza, wanafafanua, wanahubiri ama wanafundisha mada ambazo sio ukweli wa sasa, tena hazikukusudiwa kuunganisha kundi wala kutakasa roho. Nani alikuwa nyuma ya vuguvugu hili la kuhama kutoka kwenye ukweli wa sasa? Ni shetani ametajwa hapa. Writings 63 ile paragrafu ya pili, hapa ni ukurasa huo wa 96. Nabii anaendelea kusema hapa sasa, anatupa picha ama anatusaidia kufafanua na kuelewa ukweli wa sasa ni nini. Lakini mada kama vile patakatifu, ndio hii bango kama unavyoliona hapa, patakatifu na mpango wa ukombozi. Mada kama vile patakatifu kwa kuhusiana na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu zimekusudiwa kikamilifu kuelezea vuguvugu la marejeo lililopita na kuonesha msimamo wetu wa sasa ni nini, kuimarisha imani za wenye mashaka na kutoa uhakika kwa mustakabali wenye utukufu. Hizi nimeziona mara nyingi. Hizi nimeziona mara nyingi. Zilikuwa ndizo mada kuu ambazo wajumbe wanapaswa kuzielezea sana. Kwa aliposema kwamba aliona wajumbe wakikimbia kutoka kwenye hoja muhimu za ukweli wa sasa, maana yake nabii alioneshwa ya kwamba wajumbe wengi, wahubiri, wafundishaji, wachungaji, wainjilisti wakikimbia mada kama hizi patakatifu katika uhusiano na 2300, imani, amri za Mungu na imani ya Yesu, wakiziweka kando hizi mada ambazo ndizo zinazounda ukweli wa sasa, na wanaelezea mada ambazo sio ukweli wa sasa, hazikukusudiwa kuunganisha kundi wala kutakasa roho, tena hazina uwezo wa kutupa uhakika kwa mustakabali wenye utukufu. Na hizo mada ambazo sio ukweli wa sasa haziwezi kuimarisha imani za wenye mashaka.
Hizo mada ambazo sio ukweli wa sasa haziwezi kutuelezea msimamo wetu wa sasa ni nini, wala kutupa historia ya kujua vuguvugu lililopita lilihusu nini. Lakini unapokuja kwenye ukweli wa sasa ambao unajumuisha patakatifu katika uhusiano na 2300, yani ule unabii wa Danieli 8 mstari wa 14, siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapo ndipo unapata ukweli wa sasa. Sasa nabii anaposema amri za Mungu na imani ya Yesu, utakumbuka kwamba Ufunuo sura ya 14, Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 12 ndipo unapopata hitimisho la jumbe za malaika watatu, anaposema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, na imani ya Yesu. Kwa hiyo anaposema amri za Mungu na imani ya Yesu, anarejelea jumbe za malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6 na wa 7, ujumbe wa malaika wa pili, Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 8, ujumbe wa malaika wa tatu, Ufunuo 14 mstari wa 9 mpaka wa 12. Mstari wa 12 ndipo sasa unapata hitimisho lake kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Nani hao? Wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo Ellen G. White anachokieleza hapa, ukweli wa sasa utahusisha hoja ya patakatifu, lakini katika uhusiano na 2300. Maana yake upatakatifu patusaidie kuelewa nini kilitokea 1844 wakati unabii mrefu wa siku 2300 au miaka 2300 ulipokoma. Lakini pia kutoka hapo ndipo tunapopata kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Hizo mada zote zinazozunguka kwenye patakatifu katika uhusiano na 2300, hoja zote ama mada zote zinazozunguka au zinazohusu ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu, ndio kwa ujumla wake unaitwa ukweli wa sasa. Kwa nini huu ukweli wa sasa umeadimika? Kwa nini mada kama patakatifu hatusikii zikifundishwa? Kwa nini mada ya patakatifu ambayo ndio mpango wa ukombozi unafunuliwa na ndio mustakabali, muhtasari wa Biblia nzima na ndio msingi wa imani yetu, kwa nini havifundishwi? Kwa nini ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu jumbe hizo hazifundishwi makanisani au hazihubiriwi huko nje kwa mara nyingi? Ellen G. White ameshasema kwamba shetani yupo kazini. Kwa hiyo tunaposema ni nini ukweli wa sasa, Ellen G. White ametusaidia kuelewa ukweli wa sasa ni nini. Ukweli wa sasa ni nini? Kwa kuwa ninatamani tusome vitabu pamoja, kama nilivyosema nina vitabu kutoka Ufunuo Publishing House, UPH. Na kiweka chini hiki kitabu cha ujumbe wa awali, nachukua kitabu cha Pambano Kuu. Hiki hapa. Kama unavyokiona kwenye skrini yako, kina nembo ya UPH. Hii ni Ufunuo Publishing House. Kama nilivyotangulia kusema, sina kitabu hapa ambacho hakijatoka Ufunuo. Katika kitabu hiki, hili ni toleo la 2024. Ninakualika sasa tusome ukurasa wa 352, kitabu hiki cha Pambano Kuu. Hii ni sura ya 24 inayosema ndani ya patakatifu pa patakatifu. Ukurasa wa 352. Roho Nabii inasema hivi, ukurasa wa 352. Kristo alikuwa amekuja sio duniani kama walivyotarajia, lakini kama ilivyokuwa imetabiriwa katika mifano ndani ya patakatifu pa patakatifu, katika hekalu la Mungu mbinguni. Amewakilishwa na nabii Danieli kama yeye aliyekuja wakati huu kwa mzee wa siku, Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja, sio kuja duniani, bali kuja kwa huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Danieli 7:13. Ukurasa wa 353. Pambano Kuu. Kuja kwa Kristo kama kuhani wetu mkuu ndani ya patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya utakaso wa hekalu kunakotajwa katika Danieli 8:14. Kuja kwa mwana wa Adamu kwa mzee wa siku kama kulivyoelezwa katika Danieli 7:13, na kuingia kwa Bwana ndani ya hekalu lake kulikotabiriwa na Malaki. Ukisoma ile Malaki 3 mstari wa kwanza. Ni maelezo ya tukio lile lile moja, na limewakilishwa pia na ujio wa bwana harusi kwenye harusi ulioelezwa na Kristo katika mfano wa wanawali 10 wa Mathayo 25. Aha. Kwa hiyo katika sura hii ya 24 ya kitabu cha Pambano Kuu ndani ya patakatifu pa patakatifu ndipo tunapata maelezo ya kwamba nini kilitokea mwaka 1844. Hapa sasa nitakueleza kwa mujibu wa bango letu hapa la patakatifu na mpango wa ukombozi. Nitakuonesha hapa, fuatana nami kwenye bango hapa. Hapa mwaka 1844 tarehe 22 Oktoba, Yesu alihama chumba hiki cha kwanza ambacho kinaitwa chumba cha patakatifu, akaingia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Sasa Biblia ilieleza ama ilitabiri kuhama huko kwa Yesu katika Danieli sura ya 7 mstari wa 13, ambapo tukio hilo Danieli aliona katika njozi za usiku mmoja mfano wa mwanadamu akichukuliwa na mawingu ya mbingu akaletwa mbele za mzee wa siku. Ilikuwa ni mwaka 1844 tarehe 22 Oktoba. Lakini pia Malaki ametabiri jambo hilo katika Malaki sura ya 3 fungu la kwanza ya kwamba kuja kwa Bwana katika hekalu lake ni tukio hilo hilo linaloelezwa 1844. Lakini sio hivyo tu, hii ni pamoja na tukio lile la wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye busara katika Mathayo sura ya 25. Ile ya kusema kwamba haya bwana harusi, tokeni tukamlaki bwana harusi, lilikuwa ni tukio hilo hilo la tarehe 22 Oktoba 1844. Kwa hiyo sasa Yesu kuhama chumba cha kwanza na kuhamia chumba cha pili ndiyo hiyo sasa ambayo nabii anasema katika ujumbe wa awali ile ukurasa wa 96, mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, ndiyo hiyo Danieli 8:14, ndiyo hiyo hiyo Malaki 3:1, ndiyo hiyo Danieli 7:13, ya kwamba Yesu alikuwa anahama chumba cha kwanza anahamia chumba cha pili. Kwa hiyo ukweli wa sasa lazima utulete kwenye uelewa wa nini kilitokea 1844 pale Yesu alipohama chumba cha kwanza na kuhamia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Na hapo ndipo tunapopata zile jumbe za malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili zilihubiriwa kabla ya tarehe 22 Oktoba 1844. Ujumbe wa malaika wa tatu ulihubiriwa baada ya tarehe 22 Oktoba 1844, na ndio ambao unatakiwa kuhubiriwa mpaka sasa. Na kwa kuwa jumbe hizi zimeshikamana pamoja, lazima ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, zote hizi jumbe ziende pamoja.
ziende pamoja. Katika kitabu cha Pambano Kuu hiki ambacho ninacho mkononi, sura ya 23, patakatifu ni nini? Ukurasa wa 348 imeandikwa hivi, ukurasa wa 348. Ukurasa wa 348 ninasoma: sherehe yote ilipangwa kuwapa picha ya utukufu wa Mungu na chuki yake dhidi ya dhambi, na zaidi ya hapo kuwaonesha kuwa wasingeweza kushiriki dhambi bila kunajisika. Kila mtu alitakiwa kutesa nafsi yake wakati kazi hii ya upatanisho ilipokuwa ikiendelea. Shughuli zote zilipaswa kuwekwa kando, na mkutano wote wa wana wa Israeli ulipaswa kutumia siku hiyo katika unyenyekevu mwingi mbele za Mungu kwa maombi, kufunga na kujichunguza moyoni. Sasa hili tukio ambalo kuja kwa bwana harusi, kile kisa kilichoelezwa katika Mathayo 25, kuja kwa Bwana katika hekalu lake, Malaki sura ya 3 mstari wa 1, na hiyo Danieli sura ya 8 mstari wa 14, kutakaswa kwa patakatifu. Hiyo yote inatupa picha ya kile kilichokuwa kinafanyika siku ya 10 ya mwezi wa 7, siku ya upatanisho iliyokuwa inaitwa Yom Kippur. Sasa huduma zote, chumba cha kwanza, chumba cha pili, hawa wa Israeli walipopewa hii huduma ya hema takatifu, Mungu alikuwa amekusudia kuwafundisha ama kuwapa picha ya utakatifu wake Mungu na chuki ya Mungu dhidi ya dhambi. Maana yake waelewe ya kwamba pasipo utakatifu wasingeweza kumuona Mungu. Mungu alikusudia wajifunze ya kwamba Mungu ni mtakatifu mno na anachukia sana dhambi, na kwamba wasingeweza kujihusisha na dhambi pasipo wao wenyewe kunajisika. Kwa hiyo iliwapasa katika siku hiyo ya upatanisho, Yom Kippur, siku ya 10 ya mwezi wa 7, kuwa ni siku ya kufunga na kuomba na kujinyima na kuchunguza mioyo, kujipeleleza kwa unyenyekevu mkubwa. Sasa tangu mwaka 1844 tarehe 22 Oktoba mpaka sasa tupo katika kipindi hicho ambacho Yesu anahudumu chumba hiki cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Hii ni sawasawa na ile siku ya 10 ya mwezi wa 7, siku ya upatanisho. Yesu ndo anahudumu sasa. Vivyo hivyo na sisi kwetu leo, funzo ambalo Mungu anatufunza kupitia huduma hii, kupitia uelewa huu wa patakatifu na mpango wa ukombozi, Mungu anataka tuelewe ya kwamba yeye ni mtakatifu sana. Mbili, Mungu anataka tuelewe ya kwamba anaichukia dhambi sana. Tatu, Mungu anataka kutufunza au anataka tuelewe ya kwamba haiwezekani kucheza cheza na dhambi, kucheza, kushikashika dhambi, kugalagala kwenye dhambi, isipokuwa dhambi hiyo inifanye mimi kunajisika, na kama nimenajisika, maana yake sifai kumkaribia Mungu aliye mtakatifu. Maana yake napaswa kutengwa na Mungu. Sina uwezo wa kumkaribia Mungu aliye mtakatifu sana. Hii maana yake tunapaswa kuelewa ya kwamba hoja hii ya patakatifu na mpango wa ukombozi utusaidie kuelewa namna gani tunaweza kusafishika, namna gani tunaweza kutakasika, namna gani tunaweza kuishinda dhambi. Dhambi inaondolewaje ndani yangu? Ninapataje ushindi kamili wa dhambi?
Ninarejeshewaje sura ya Mungu iliyopotea? Ndio maana hasa ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Hicho ndicho ambacho Mungu aliwafunza wale wa Israeli, Wayahudi wa zamani, ndicho ambacho anatufunza na sisi sasa. Kwa hiyo shetani akilielewa hilo, basi amekusudia kuwapiga upofu watu wasielewe habari ya patakatifu. Na ndio maana kwa mujibu wa ujumbe wa awali ukurasa wa 96 UPH 2023 ama Error Writings 63 paragrafu ya kwanza na ya pili, nabii anasema ziko kweli nyingi kwenye maandiko, tena zenye thamani kubwa sana, lakini ni ukweli wa sasa ndio ambao kundi lina uhitaji. Na nabii anasema alioneshwa wajumbe ama wachungaji hawa, ama wahubiri hawa, wainjilisti hawa, viongozi wa kanisa hawa, wakikimbia mada muhimu za ukweli wa sasa, alafu wakijikita kuelezea mada ama kufundisha mada ama kuhubiri mada ambazo hazikukusudiwa kuunganisha kundi wala kutakasa roho. Maana yake mada hizo haziwezi kuwafanya watu waje kuelewa Mungu jinsi alivyo mtakatifu, Mungu anavyochukia dhambi, na kwamba Mungu anawataka na wao wajiepushe na dhambi, ya kwamba haiwezekani kucheza na dhambi kama isipokuwa dhambi imfanye kuwa najisi na kutostahili kukaa pamoja na Mungu aliye mtakatifu sana. Mada zinazoelezwa nje ya ukweli wa sasa hazikukusudiwa kuunganisha kundi wala kutakasa roho. Sasa huo ukweli wa sasa huo ni nini? Writings 63 paragrafu ya pili ukurasa huo wa 96 wa ujumbe wa awali, nabii anasema huo ni mada kama vile patakatifu. Patakatifu ina mpango wa ukombozi, ndicho hichi ambacho tunakieleza hapa. Mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300. Unaposema katika uhusiano na 2300, maana yake unatuleta 1844 hapa. Yesu amehama chumba cha kwanza, amehamia chumba cha pili. Na kabla Yesu hajahama chumba cha kwanza kuhamia chumba cha pili, ujumbe malaika wa kwanza na ujumbe malaika wa pili ulihubiriwa. Na baada ya hapo ujumbe malaika wa tatu unatakiwa kuhubiriwa. Kwa hiyo unapochukua patakatifu katika uhusiano na 2300 na ujumbe malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa pili, ujumbe malaika wa tatu, hizo ndizo mada zinazohusu ukweli wa sasa. Huu ndio ujumbe ambao Mungu amekusudia kuunganisha kundi na kutakasa roho. Na huu ndio ujumbe utakaowafanya watu waielewe dhambi kwa kina, waelewe utakatifu wa Mungu, waichukie dhambi na waone namna gani Mungu alivyo mwema, alivyotengeneza mpango wa ukombozi na kututengenezea mazingira ya sisi kuwa washindi wa dhambi, sisi kuwa watakatifu kwa haki ya Kristo. Sasa shetani hataki hilo. Nabii anasema katika hiyo Error Writings 63 paragrafu ya kwanza na ya pili ya kwamba aliona ya kwamba wajumbe wakihama kwenye mada hizi za ukweli wa sasa, yani wakiacha kueleza habari ya patakatifu na 2300, wanaacha kueleza habari ya ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu, wanahamia kwenye mada zingine ambazo sio ujumbe wetu kwa sasa, hazikukusudiwa kutakasa roho wala kuunganisha kundi. Nani aliyewafanya wahame wa hawa wajumbe? Ni shetani, sio mwingine, ni shetani. Shetani amejaribu kwa miaka mingi sana kuiba na kuufuta ujumbe huu wa patakatifu ama ukweli wa sasa. Na hiyo ndio sababu kwa nini umeadimika ukweli wa sasa, kwa sababu kwa miaka mingi shetani ameshughulika akiiba hatua kwa hatua. Angalia nukuu hii, unaiona kwenye skrini yako hapo, inatoka katika Selected Messages gombo la kwanza ukurasa wa 124 paragrafu ya 3. Kwa sababu kitabu chake sina hapa, nimekuwekea hapo na ukifuatilia utaipata hiyo nukuu. Selected Messages gombo la kwanza ukurasa wa 124 paragrafu ya 3, nabii anasema tuko katika siku kuu ya upatanisho, wakati dhambi zetu kwa kukiri na kutubu zitatangulia kwenye hukumu. Mungu hakubali sasa ushuhuda usio na roho kutoka kwa watumishi wake. Kumbe kuna ushuhuda usio na roho, kuna ushuhuda ulio mkavu. Aha. Ushuhuda kama huo haungekuwa ukweli wa sasa.
Ujumbe wa wakati huu lazima uwe chakula kwa wakati wake, ili kulilisha kanisa la Mungu. Kulilisha kanisa la Mungu nini? Patakatifu na mpango wa ukombozi. Watu wanatakiwa waelimishwe, waelewe ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, patakatifu katika uhusiano na 2300. Huo ndio utakuwa ushuhuda wenye roho. Huo ndio unaitwa ukweli wa sasa. Nje ya hapo, wachungaji, wahubiri, wafundishaji na viongozi wa kanisa watakuwa wanawapa watu chakula ambacho hakikukusudiwa na Mungu kwa ajili ya watoto wa Mungu kwa wakati huu. Huo utakuwa ni ushuhuda usio na roho, na huo sio ukweli wa sasa. Sasa sikiliza, nukuu inaendelea kusema kwenye maandishi mekundu hapo chini, lakini shetani amekuwa akitafuta hatua kwa hatua kuunyang'anya ujumbe huu uwezo wake, ili watu wasiwe tayari kusimama katika siku ya Bwana. Watu waendelee tu kucheza kwenye dhambi, tutiane moyo, tuhubiriane mahubiri laini laini ya kupongezana, ya kubembelezana, ya kuimbiana amani, amani, amani na salama, wakati Mungu hakusema amani. Shetani amekuwa akitafuta kuuiba ujumbe huu nguvu yake. Ujumbe gani? Ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni nini? Mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Shetani alikuwa akitafuta miaka mingi, hatua kwa hatua kuiba nguvu yake. Lengo lake ni nini? Ili watu wasiwe tayari kusimama katika siku ya Bwana. Anaposema katika siku ya Bwana, usiende mbali ukafikiri kwamba ni siku ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hii siku ya Bwana inayosemwa hapa ni siku ambapo jina lako ama jina langu litakapoitwa mbele ya mahakama ya mbinguni. Jina lako kutamkwa katika kizimba cha mahakama ya mbinguni. Hiyo inamaanisha hukumu ya upelelezi. Na ndio maana nukuu nyingine zinasema ujumbe wa malaika watatu ulitolewa kwa kusudio la kuwafanya Wakristo wasimame waaminifu wakati wa hukumu ya upelelezi. Kwa shetani alikuwa anataka watu wakabiliane na hukumu ya upelelezi wakiwa wakavu, wakiwa watupu, wakiwa wadhambi, na hivyo wasistahili, majina yao yakataliwe. Ndio lengo la shetani. Kwa hiyo kuadimika kwa ujumbe huu ni mafanikio ya shetani, ambapo alitafuta nafasi hiyo kwa miaka mingi. Alianza kukuiba hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka ujumbe huo umeadimika leo. Na wewe ni shahidi, ndugu mtazamaji. Lini ulisikia habari unafundishwa patakatifu katika uhusiano na 2300? Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Msimu wa makambi huu, wengine wanaendelea, makambi mengine yameisha. Umesikia sikia wapi? Kama umesikia, una bahati, mtu wa Mungu. Kwenye majuma ya uamsho, kwenye ibada zetu siku za Sabato, Jumatano ya maombi, Ijumaa kufungua Sabato, umesikia. Kwa nini ujumbe umeadimika? Sio bure, shetani yupo kazini. Tusome sasa kitabu kingine kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, UPH 2020. Yako matoleo mawili, toleo la sehemu ya kwanza, viko viwili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Tusome sehemu ya kwanza, sura ya 3, inasema utimilifu wa wakati, ukurasa wa 23. Na hiki kitabu ninacho, ngoja nikuoneshe hapa, japokuwa nukuu ipo kwenye screen. Hiki hapa, kama unavyoona nembo hapa ni UPH, Ufunuo Publishing House. Hii ni sehemu ya kwanza. Kama nilivyotangulia kusema, sina kitabu ambacho hakitoki Ufunuo, yapo kwenye vitabu vyetu. Kwa kazi yangu mimi hapa ni kukuonesha inapatikana wapi. Kama kukuonesha inapatikana wapi kwenye vitabu vyetu itakuwa ni kosa, basi sawa, nitakubali, lakini haiwezi kuwa kosa kama nitakachokuonesha ndivyo kilivyo kwenye vitabu vyetu. Ukurasa wa 23. Nabii anasema hivi: Shetani alikuwa akitaka kusiwe na maarifa ya Mungu duniani. Alitaka watu wasiliangalie hekalu la Mungu.
na kuanzisha ufalme wake. Ndicho hicho ambacho shetani anakitafuta, kuiba ujumbe huu. Kwa hiyo ni mpango wa zamani wa shetani kabisa. Alikusudia kusiwe na maarifa kumuhusu Mungu. Yaani maarifa kumuhusu Mungu tunayapata hapa patakatifu na mpango wa ukombozi. Hapa ndio tunapata maarifa kumuhusu Mungu katika uhusiano na 2300. Ndani yake hapo ndipo tunapata mada za ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Hizi jumbe ndio zinazoitwa ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ndio unawafanya watu wawe na maarifa ya Mungu. Yaani dunia inatakiwa iangaziwe na maarifa haya kumuhusu Mungu, ukweli wa sasa. Shetani akitaka kusiwe na maarifa haya ya Mungu duniani, alitaka watu wasiangalie hekalu la Mungu, wasiangalie hekalu la Mungu. Kwa wakati ule kwa wana wa Israeli, hekalu la Mungu duniani. Kwa sasa hekalu la Mungu lililoko mbinguni, ambapo Yesu alianza huduma mara tu baada ya kupaa mbinguni mwaka wa 31 AD. Alipopaa tu alianza huduma katika chumba cha kwanza. Na sasa tangu 1844 anahudumu katika chumba cha pili. Kwa shetani anataka watu wasio na maarifa ya Mungu na anataka watu wasiangalie hekalu la Mungu. Hapa ndio tunapata maarifa ya Mungu. Na hapa ndipo tunauona upendo wa Mungu. Hapa ndipo tunaiona chuki ya Mungu dhidi ya dhambi. Hapa ndipo tunapoupata ushindi wa dhambi. Tunawezaje kushinda dhambi? Huo ndio unaitwa ukweli wa sasa. Ndio ukweli wa sasa. Kwa hiyo unapoadimika ukweli huu, ni ajenda ya shetani. Ni ajenda ya shetani. Angalia nukuu nyingine, kwa kuwa sina kitabu chake hapa, tazama kwenye skrini yako hapa. Katika kitabu kinachoitwa Christ in His Sanctuary, CIHS, ukurasa wa 186 paragrafu ya pili. Nabii anasema, maombezi ya Kristo kwa niaba ya mwanadamu katika patakatifu pa juu ni muhimu kwa mpango wa wokovu kama vile kifo chake msalabani. Kwa kifo chake alianza kazi hiyo ambayo baada ya kufufuka kwake alipaa kuikamilisha mbinguni. Bwana asifiwe. Angalia hii hapa, ndio hii hapa, hii madhabahu ya kuteketeza, ndio hii hapa madhabahu ya kuteketeza. Hapa ndipo kafara zilipokuwa zinatolewa, na kafara hizo zilikuwa zinamwakilisha Yesu. Kwa Yesu mwenyewe kwa kufa kwake msalabani ndio alikuwa amejitoa kafara. Huo ulikuwa ni mwaka wa 31. Sasa basi, kifo cha Yesu hapa kina umuhimu sawa na huduma ambayo alianza mwaka huo wa 31 alipopaa mbinguni mpaka atakapomaliza chumba cha kwanza na chumba cha pili. Hii huduma ya Yesu mbinguni ina umuhimu sawa kama ilivyo kwa kifo chake msalabani. Sasa basi, hatupasi leo kubaki na uelewa kwamba Yesu alipokufa msalabani alituokoa. Sawa, alipokwisha kutuokoa aliingia wapi na lini alitoka hapo akaingia chumba cha pili? Anafanya nini? Tunawezaje kumfuata huko aliko sasa? Tunawezaje sisi kupata ushindi wa dhambi? Huo ndio mchakato wote wa patakatifu, tena katika uhusiano na 2300. Maombezi ya Kristo kwa niaba ya mwanadamu katika patakatifu pa juu, huduma ya Yesu kuanzia mwaka wa 31 mbinguni, chumba cha kwanza na chumba cha pili, ni muhimu kwa mpango wa wokovu kama vile kifo chake msalabani. Ndio maana unaona hapa tumesema patakatifu na mpango wa ukombozi. Kwa hiyo maombezi ya Yesu ama huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni ni ya muhimu kwa mpango wa wokovu kama kifo chake msalabani. Yaani alipokufa msalabani mwaka wa 31 ndo alikuwa ameanza mchakato wa kumkomboa mwanadamu. Hii ilikuwa ni hatua muhimu na hatua kubwa na hatua ya kwanza ya kumkomboa mwanadamu. Na sasa hapa ilitakiwa arudi tena mbinguni, sasa akahudumu kwenye hekalu lililoko mbinguni kama mwombezi wetu, kama mpatanishi wetu kwa niaba ya mwanadamu. Kwa huduma hizi zote mbili, Huduma ya Yesu duniani na huduma ya Yesu mbinguni, hizi zote zina umuhimu sawa. Zina umuhimu sawa. Kwa hiyo lazima tujifunze, tusiishie kujifunza huduma ya Yesu duniani. Na hapa kuna mtego wa shetani wapendwa. Shetani ameelekeza watu wajifunze sana hapa huduma ya Yesu duniani hapa. Lakini shetani hataki watu wajifunze huduma ya Yesu mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu huku ndiko watu wataelewa namna gani wanaweza kuishinda dhambi. Huku ndiko watu wataelewa chuki ya Mungu dhidi ya dhambi. Wataelewa utakatifu wa Mungu. Huku ndiko watu wataupata ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa hatuupati kwenye huduma ya Yesu hapa duniani. Ukweli wa sasa tunaupata katika huduma ya Yesu mbinguni. Mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu. Yaani ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hicho ndicho shetani hataki watu wakijua huko. Atataka nyimbo zote tungeni kueleza kwamba alikufa msalabani. Anataka vitabu andikeni kwamba alikufa msalabani. Atataka mahubiri toeni kwamba alikufa msalabani. Ila shetani hataki watu waelewe huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Na ndio maana aliwaongoza na anaendelea kuwaongoza wajumbe wakimbie kutoka kwenye mada muhimu za ukweli wa sasa na waelezee mada ambazo hazikukusudiwa kuunganisha kundi wala kutakasa roho. Hiyo ndio vita. Kwa hiyo hapa ndo tunapata kiini cha pambano kuu. Pambano kuu hapa. Pambano kati ya Kristo na shetani. Shetani anapambana kuhakikisha huu mpango wa ukombozi haueleweki kwa watu na watu hawaufahamu. Na watu hawaufahamu. Kitabu cha Evangelism ukurasa wa 221, Christ in His Sanctuary ukurasa wa 5 paragrafu ya 4. Kwenye screen yako hapo unaiona hiyo nukuu. Uelewa sahihi wa huduma katika patakatifu pa mbinguni ni msingi wa imani yetu. Ndugu zangu, kama uelewa sahihi wa huduma katika patakatifu pa mbinguni ni msingi wa imani yetu, kwa nini hatufundishi huo msingi wa imani yetu? Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba mafundisho mengine yote ya imani yanajengwa juu ya fundisho hili la patakatifu. Kwa ukiliondoa hili fundisho la patakatifu, jengo linaanguka. Kwa lugha nyingine kwamba ukiliondoa fundisho la patakatifu katika uhusiano na 2300, ambapo ndani yake ndio tunapata ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ukiondoa huo msingi, Uadventista umeanguka chini. Sasa swali, je, ujumbe huu ama huu msingi wa imani yetu unaufahamu? Na kama haufahamu, kwa nini haufahamu? Kwa nini haufahamu? Sababu ni shetani hataki ufahamu. Na kwa sababu umetengenezwa kuamini kile ambacho unafundishwa na kuhubiriwa, umeweka imani kwa wachungaji, kwa wahubiri, kwa wainjilisti, na hautaki kuchukua muda na kujifunza mwenyewe kwa maombi ya kina ili uelewe. Shetani kwa kuchepusha hao wajumbe anakuchepusha na wewe. Uelewa sahihi wa huduma katika patakatifu pa mbinguni. Hii huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni ni msingi wa imani yetu. Maana yake huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni ina maana na umuhimu mkubwa kama vile ilivyo huduma ya Yesu duniani na alipokufa msalabani. Kwa hiyo tumebaki na kipande kimoja, hatujamfuata Yesu aliko kwenye huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Hilo ndilo kusudi la shetani. Sikia hii. Christ in His Sanctuary, ukurasa wa 12 paragrafu ya 4. Nabii anasema, nukuu utaiona hapo kwenye skrini yako. Christ in His Sanctuary, ukurasa wa 12 paragrafu ya 4, nabii anasema, somo la patakatifu, angalia maneno mekundu alafu nimepigia mstari. Somo la patakatifu lazima lichunguzwe kwa umakini, kwa maana ndilo linalojenga msingi wa imani yetu na tumaini. Ngoja nipoze kidogo utafakari, mtu wa Mungu, ili uweze kuelewa vita tulio nayo, ili ulielewe pambano kuu. Sijui kama umeitafakari nukuu, hebu itafakari kidogo.
Ya kwamba somo la patakatifu lazima lichunguzwe kwa umakini. Somo la patakatifu lazima lichunguzwe kwa umakini. Kwa nini? Kwa maana ndilo linalojenga msingi wa imani yetu na tumaini. Nikuulize swali, kinachoshikilia nyumba ama kinachoshikilia jengo ni nguzo za pembeni, ukuta ama msingi? Msingi ndio unashikilia jengo. Kwa hiyo lazima kuwe na umakini katika ujenzi wa msingi. Haijalishi gorofa litakuwa zuri kiasi gani, kama msingi ni mbovu, gorofa hilo halitakuwa imara na halitadumu. Dhoruba ikipiga litaleta hasara. Kanisa la Waadventista wa Sabato limejengwa juu ya msingi huu wa somo hili la patakatifu. Na ndio sababu nabii anasema somo la patakatifu lazima lichunguzwe kwa umakini, kwa maana ndilo linalojenga msingi wa imani yetu na tumaini. Maana yake nje ya hapo haliko tumaini. Nje ya patakatifu na mpango wa ukombozi hakuna tumaini. Nje ya patakatifu na mpango wa ukombozi hakuna tumaini. Hakuna tumaini. Kwa hiyo mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ndio unaitwa ukweli wa sasa. Ndio tunapata msingi wa imani yetu na tumaini letu. Kuna kitabu kimetafsiriwa sasa hivi na UPH, Ufunuo Publishing House, UPH 2025. Kitabu hiki kinaitwa Ujumbe wa Malaika Watatu. Naomba tusome pamoja na wewe uone kinachoelezwa katika kitabu hicho. Narudisha hiki kitabu nichukue hicho sasa cha Ujumbe wa Malaika Watatu. Hiki hapa ni kitabu kipya, kimetoka hivi karibuni na yumkini wengi hamjakipata. Mkitafute hiki kwa wainjilisti wa vitabu. Kama unavyoona nembo hapa nyuma ni UPH, Ufunuo Publishing House. Narudia tena, sina kitabu ambacho hakitoki UPH. Kazi yangu mimi ni kukueleza katika hivi vitabu vyetu tulivyo navyo wapi kimeandikwa nini, ili ukasome mwenyewe uone. Nafikiri nafanya kazi njema kama nafanya hivyo. Sidhani kama ninakosea kukueleza kwenye vitabu vyetu imeandikwa wapi. Katika kitabu hiki ukurasa wa 6 kuna maneno haya ninasoma. Kwa namna ya pekee Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wabeba nuru. Wamekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Juu yao huangaza nuru ya ajabu kutoka kwa neno la Mungu. Wamepewa kazi ya maana sana, kutangazwa kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi yenye umuhimu mkubwa sana zaidi ya hiyo. Hawapaswi kuruhusu kitu kingine chochote kichukue usikivu wao. Nukuu nyingine inasema, ukurasa huo wa 6, kitabu hiki Ujumbe wa Malaika Watatu.
kutoka UPH 2025. Ukweli makini kabisa ambao haukuwahi kukabidhiwa wanadamu tumepewa sisi ili kuutangazia ulimwengu. Utangazaji wa ukweli huu unapaswa kuwa kazi yetu. Ulimwengu unapaswa kuonywa na watu wa Mungu wanapaswa kuwa waaminifu kwa wajibu waliokabidhiwa. Ukurasa wa 7 kitabu hiki, Ujumbe wa Malaika Watatu. Mungu ameliita kanisa lake leo, kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu ameliita kanisa lake leo hii kama alivyoiita Israeli ya kale kusimama kama nuru duniani. Sasa tafakari kidogo. Mungu ameliita kanisa la Waadventista wa Sabato kama alivyowaita Waisraeli wale kusimama kama nuru ulimwenguni. Swali, Israeli ya kale walitimiza wajibu wao? Hapana. Je, bado Mungu aliendelea kuwaita watu wake wateule? Nini kilitokea? Liko la kujifunza. Rehema za Mungu zina ukomo. Rehema za Mungu sio za kuchezea chezea. Ni kweli sisi ni kanisa la kweli la Mungu. Nataka niwaambie wapendwa wa Mwenyezi Mungu, tusipotimiza wajibu wetu itakuwa kama Israeli ya kale. Kama Israeli ya kale. Kwa uwezo mkuu wa ukweli kupitia kwa wajumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, amewatenga kutoka kwenye makanisa na ulimwengu ili awalete kwenye utakatifu unaokaribiana naye. Kwa nini Mungu alikutoa kwenye imani huko ulikokuwa? Mkatoliki, Muanglikani, Mlutheri, Muislamu, Pentekoste, Mbaptisti na kadhalika. Kwa nini Mungu alikutoa akakuleta kwenye kanisa la Wasabato? Sababu ya kukuleta ni nini? Hapa anasema ili awalete kwenye utakatifu unaokaribiana naye. Unapata picha gani hapo? Patakatifu na mpango wa ukombozi. Mungu ametutoa huko kwenye dini na madhehebu mengine, lengo lake nini? Atulete kwenye utakatifu unaokaribiana naye, huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Hapa ndipo tunapopitia mchakato wa kuishinda dhambi kwa haki ya Kristo. Hapa atulete kwenye utakatifu unaokaribiana naye, alafu ili sasa tusimame kama nuru kwa ulimwengu. Ndipo utaelewa kwamba ujumbe unaoitwa ukweli wa sasa ni kwa ajili yetu ndani ya kanisa, ili tufanywe ama tuletwe kwenye utakatifu unaokaribiana na Mungu, ili atufanye kuangaza kwa ulimwengu mzima, tukichukua nuru kutoka kwenye jua la haki ya Kristo, alafu sasa tunaangazia ulimwengu ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Ndilo kusudi la Mungu. Amewafanya kuwa watunzaji wa sheria yake na amewakabidhi ukweli mkuu wa unabii wa wakati huu. Waadventista wa Sabato tumekabidhiwa ukweli mkuu wa unabii wa wakati huu. Anaposema ukweli mkuu wa unabii wa wakati huu, ni ndani ya ukweli wa sasa patakatifu katika uhusiano na 2300. Yote hiyo ni unabii, na ndipo tunapata ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Ndicho tulichokabidhiwa. Kama ilivyokuwa kwa maneno matakatifu yaliyokabidhiwa kwa Israeli ya kale, kweli hizi ni wajibu mtakatifu zinazopaswa kuwasilishwa kwa ulimwengu. Sasa unaweza ukaelewa nini utakatifu, nini ukweli wa sasa umebeba na jinsi ukweli wa sasa ulivyo mtakatifu. Je, kuna ujumbe mwingine wowote tulitakiwa tujifunze sasa? Unajilisha nini?
Unawalisha nini watu? Ni kweli tuna majuma ya maombi, sawa. Linaitwa juma la maombi la familia kwa mfano. Huo ni ukweli wa sasa? Ni kweli tuna juma la maombi la uwakili. Huo ni ukweli wa sasa? Tuna juma la maombi la vijana. Huo ni ukweli wa sasa? Tuna sabato maalum ya wana wa kike. Huo ndio ukweli wa sasa? Sabato maalum ya watoto, sabato maalum sijui ya nini. Ukiangalia ratiba tangu Januari mpaka Disemba imejaa. Ratiba zinatoka juu zinashuka chini. Lakini katika hizo ratiba zote mwaka mzima, je, zinatuleta kwenye kuelewa ukweli wa sasa ni nini? Je, hatuoni ya kwamba hapa yuko shetani anayetuvuruga na kutuondoa kwenye kusudi la Mungu? Ni kweli lesoni tunapaswa kujifunza, lakini lesoni tunayojifunza ni ukweli wa sasa. Tunataka tusome kesha la asubuhi, lakini je, hili kesha tunalolisoma ndio ukweli wa sasa? Ni kweli ni roho ya unabii kesha la asubuhi, lakini ni ukweli wa sasa? Kwenye mikutano yetu ya makambi, je, watu wa Mungu wamefundishwa ukweli wa sasa? Wameelewa ya kwamba wao wametengwa kwa kusudi gani? Wameelewa patakatifu na mpango wa ukombozi? Wanaelewa mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300? Wewe mchungaji, ulihubiri nini kwenye mikutano ya makambi mwaka huu? Hicho ulichowahubiri watu ni ukweli wa sasa? Ni ukweli wa sasa? Ndio una juma la uamsho. Je, kwenye hilo juma la uamsho unawafundisha nini? Ni ukweli wa sasa? Ndicho nabii alichosema. Aliona wajumbe wakikimbia mada muhimu za ukweli wa sasa na wanaelezea mada ambazo hazikukusudiwa kuunganisha kundi wala kutakasa roho. Ni hivi, sikatai ndoa za watu ziamshwe, sikatai watu kufanywa kuwa mawakili waaminifu, sikatai. Lakini nataka nikwambie, watu wakielewa patakatifu katika uhusiano wa 2300, wakielewa utakatifu wa Mungu, wakielewa ubaya wa dhambi, wakielewa nini Mungu anataka, kwa nini wao wanaitwa Adventista wa Sabato, ndoa zao zitapona, uaminifu utapanda na kila kitu kitakaa mahali pake. Shida ni kwamba tuna major in minor, alafu tuna minor in major, badala ya kumeja in major na kuminor in minor. Yaani kwenye lile la muhimu na kuna lile lisilo la umuhimu. Sisi tunachukua lisilo la umuhimu tunalifanya la umuhimu, alafu lililo la umuhimu tunalifanya kuwa halina umuhimu. Hii ni ajenda ya shetani, sio bure. Hii ni ajenda ya shetani. Mwaka mzima kanisa liko busy, linaonekana linafanya kazi, wanajifunza, watu wanaenda kanisani, wanarudi nyumbani, kanisani wanarudi nyumbani, lakini hakuna ukweli wa sasa. Hakuna ukweli wa sasa. Angalia hii katika manuscript release gombo la 13 ukurasa wa 379 na 381, imenukuliwa katika matukio ya siku za mwisho UPH 2015 ukurasa wa 150. Nabii anasema watu ambao, utaiona hii kwenye screen yako, watu ambao Mungu aliwaheshimu sana katika harakati za kufunga historia ya dunia watafuata mfano wa Israeli ya zamani. Swali, hao watu ambao Mungu anawaheshimu sana hapa duniani ni nani? Ni nani wanafanana na Israeli ya zamani? Ni Waadventista wa Sabato. Nabii anasema, huu ni unabii, watafuata mfano wa Israeli ya zamani. Israeli ya zamani walitengwa kama wabeba nuru, walitimiza wajibu? Hawakutimiza. Kilitokea nini? Kilichotokea nini? Yesu akauacha mfumo wa Kiyahudi, akachukua wachache, akawapa mafunzo, akawajaza Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste kama mvua ya vuli, alafu wakatimiza lile ambalo mfumo wa Kiyahudi ulishindwa kutimiza. Kwa nini mfumo wa Kiyahudi ulishindwa kutimiza? Ni kwa sababu shetani aliuteka mfumo wa Kiyahudi.
Kwa hiyo sisi Waadventista wa Sabato historia itajirudia, na huu ni unabii ya kwamba tutarudia historia ile kama Israeli ya zamani. Mfumo huu hautaweza kubeba kusudi la Mungu. Onyo la mwisho kwa ulimwengu halitatolewa na mfumo huu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lazima Mungu ataachana nao, na wale wachache waliojiandaa baada ya sheria ya Jumapili watajazwa mvua ya masika, ndio watakaohubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Sasa je, utakuwa miongoni mwao ama utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wamekataliwa na watapokea alama ya mnyama? Hivi unafahamu ya kwamba Waadventista wa Sabato wengi watapokea alama ya mnyama? Wachungaji wengi watapokea alama ya mnyama? Hilo unalifahamu hilo? Na je unafahamu ya kwamba tumekaribia sana hiyo kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu? Tumekaribia sana kutangaza kwa alama ya mnyama. Tumekaribia sana sheria ya Jumapili Marekani. Unajiandaaje sasa? Lazima uje hapa patakatifu na mpango wa ukombozi. Hapa ndipo utaelewa unawezaje kuwa mshindi katika ulimwengu huu wa dhambi. Wewe uliye mdhambi unawezaje kushinda dhambi na sio kugaragara kwenye dhambi? Hii ni kwa sababu hatujaelewa chuki ya Mungu dhidi ya dhambi, hatujaelewa utakatifu wa Mungu. Lazima tuwalete watu na tujilete sisi wenyewe hapa. Huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni yuko hapa, chumba cha pili. Sisi tulitakiwa sasa tutoke tumfuate chumba cha pili tukiwa tumeshaishinda dhambi. Wasabato wengi wanaishia kwenye hii tukio hili la kubatizwa, hata chumba cha kwanza, uzoefu wa chumba cha kwanza hawana. Hiyo ndio hatari kabisa. Israeli ya zamani walifanya kosa gani? Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya kwanza, sura ya 3, utimilifu wa wakati, ukurasa wa 24 na 25. Ukurasa wa 24 na 25. Hii ni UPH. Hii hapa. Sina kitabu ambacho hakitoki Ufunuo Publishing House. Nabii anasema watu ambao waliitwa na Mungu wawe nguzo na msingi imara wa kweli walikuwa wamegeuka kuwa wawakilishi wa shetani. Wa Israeli hao waligeuka kuwa wawakilishi wa shetani. Walikuwa wakifanya kazi ambayo shetani alitamani waifanye, wakifanya kazi kwa kuiwasilisha vibaya tabia ya Mungu na kuufanya ulimwengu mtazame kama dikteta. Makuhani hekaluni walipotosha umuhimu wa huduma waliokuwa wakifanya. Walikuwa wameacha kutazama ng'ambo ya ishara zilizokuwa zikifanywa. Katika kutoa sadaka za dhabihu walikuwa kama wasanii kwenye tamthilia. Kaida ambazo Mungu mwenyewe alizianzisha zilifanywa kuwa njia ya kupofusha akili na kuweka giza moyoni. Mungu asingeweza kufanya jambo zaidi kwa wanadamu kupitia njia hizi. Mfumo wote lazima ufutiliwe mbali. Kosa hilo ndilo ambalo tunalirudia Waadventista wa Sabato. Makuhani leo ni wakina nani? Ni wachungaji. Wanatoa sadaka za dhabihu, walikuwa kama wasanii kwenye tamthilia. Leo hatuna hata wachungaji ambao ni wachekeshaji kwenye vibweta. Wanasimama kati ya uzima na mauti, lakini wanachekesha. Wanahubiri mahubiri ya kutafuta pesa, mahubiri ya mafanikio, badala ya kuwaleta watu kwenye huduma ya patakatifu katika uhusiano wa 2300 kwenye ukweli wa sasa. Hayo yanaendelea kwenye mikutano ya makambi, yameendelea makanisani kwetu. Tunaona kuwa ni kawaida. Sio kawaida wapendwa, tunatimiza unabii. Hatutajua saa ya kujiliwa kwetu, ni lazima turudi kwenye ukweli wa sasa. Tumekabidhiwa unabii ambao unatakiwa utulete kwenye kuelewa ukweli wa wakati huu ni nini. Tunarudia makosa yale yale. Yesu atafanya nini? Manuscript Release, gombo la 15, ukurasa 312, imenukuliwa katika Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa 171 na 172. Kwenye skrini yako unaiona nukuu. Tazama hayo maneno mekundu. Atainua wanaume na wanawake kutoka miongoni mwa watu wa kawaida ili kuifanya kazi yake, kama wakati ule wa zamani alipowaita wavuvi kuwa wanafunzi wake. Kwa sababu mfumo wa Kiyahudi haukutekeleza kusudi la Mungu, akauacha mfumo, akainua watu wa kawaida, wavuvi, akawafundisha, akawajaza Roho Mtakatifu, wakatimiza kusudi lake. Hilo ndilo likawa sasa ni mianzo ya injili ya Yesu. Huku mwishoni tunapohitimisha injili ya Yesu, Historia itajirudia pia. Wayahudi wa siku hizi, Israeli ya wakati huu, Waadventista wa Sabato, kwa kuukataa ukweli wa sasa, kwa kuuficha ukweli wa sasa, kwa kutoujua ukweli wa sasa, Yesu atawaacha vivyo hivyo, atawachukua wachache mmoja mmoja ambao wameuelewa ukweli huu na wanajiandaa, wanamfuata Yesu aliko, wakiwa wanaomba neema yake na wanadai haki ya Kristo ili waishinde dhambi. Hao ndio wanaoteuliwa sasa, na kazi ya kuwateua inaendelea. Watajazwa mvua ya masika baada ya sheria ya Jumapili ya kitaifa Marekani kuwa imepitishwa. Hao ndio watakaohubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu, ndio watakaotumiwa na Yesu kuhitimisha injili yake duniani. Lazima historia ijirudie. Kama alivyofanya kwa Wayahudi wale, ndivyo atakavyofanya kwa Wayahudi wa siku hizi, Waadventista wa Sabato. Wito wangu kwako mpendwa ni huu. Kitabu cha Pambano Kuu nilichokuwa nimekisoma, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kitabu cha Maandiko ya Awali ama Ujumbe wa Awali, kitabu hiki kidogo, Ujumbe wa Malaika Watatu, ni vitabu vyetu. Vitafute uvisome. Usimwamini yeyote. Nenda kachunguze mwenyewe, jifunze habari ya ukweli wa sasa. Na ujifunze hivi, kama unatazama chochote YouTube, tazama kinachoitwa ukweli wa sasa. Kama unasoma kitabu chochote, soma ukweli wa sasa. Kama lesoni ina ukweli wa sasa, isome. Kama haina ukweli wa sasa, weka pembeni. Kesha la asubuhi kama lina ukweli wa sasa, lisome. Kama halina ukweli wa sasa, weka pembeni. Kama kuna gazeti limeandikwa ukweli wa sasa, soma. Kama halina, weka pembeni. Huu sio wakati wa kusoma kila kitu, wa kujifunza kila kitu. Kuna vingine hatuvihitaji sasa. Ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ndio tunauhitaji, ndio utakaounganisha kundi na kutakasa roho. Huu ukweli wa sasa ni nini? Mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300. Ndicho katika mfululizo wa masomo haya tutakuwa tunaangalia ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Mada zote zinazozunguka hapo ndio unaitwa ukweli wa sasa. Ndicho chakula kilichokusudiwa na mbingu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mwenye maamuzi ya mwisho na wokovu wako ni wewe mwenyewe. Mwenye hatima ya umilele wako ni wewe mwenyewe. Chagua kumfuata Yesu na neno lake. Simama na imeandikwa, sio nani anasema nini. Mungu akubariki. Katika miisho ya historia ya ulimwengu huu, rudi katika patakatifu, ung'ang'anie haki ya Kristo, upewe kuishinda dhambi, umfuate Yesu kule aliko chumba cha patakatifu patakatifu kwa imani, ukiwa mshindi wa dhambi kwa haki ya Kristo. Hilo ndilo hitaji letu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.